Habari yako mwanafamilia wa 2GETHER Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, issue ya Diamond Platnumz bado Watanzania imewashika kooni. Bado Watanzania wanayo sasa hivi. By the way, kwa wale ambao wamesahau ni kuhusiana na kauli ambayo Diamond Platnumz alitoa kwamba Watanzania fanyeni kazi na sio kulalamikia kila awamu. Kila uongozi unaokuja kuna baadhi ya watu wao ni kulalamikaga tu, hawanaga jema. Sasa hiyo kauli kiukweli watu ikawa imewaingia na kila mmoja itafasiri kivyake. Diamond Platnumz akatolea ufafanuzi siku ya jana, lakini bado watu inaonekana jamaa hawajamsamehe, bado ako naye. Sasa hata katika ufafanuzi wake, by the way, kuna watu, kwa sababu jamaa hakudai kwamba amekosea, hapana, ila alitetea kauli yake kwamba alichokuwa anakimaanisha ni kwamba watu wafanye kazi na sio kulalamikia kila awamu, kwa sababu hakuna mtu au kiongozi ambaye ataingia madarakani na atakuletea pesa. Kwa hivyo fanya kazi. Sasa Juma Lokole ameweza kumposti siku ya leo Diamond Platnumz, na alikuwa kwenye show ya CCM na kuandika kwamba Mnyamwezi kutoka Morogoro bwana Diamond Platnumz. Sasa kwenye maoni ya watu hapa, kila mmoja amezungumza lake na kila mmoja ana mchamba msela, ana mchamba mchizi. Kama huyu hapa anasema sisi wengine hatufanyi kazi, tunakula pale kwa mama yake. Huyu anasema mtabadilisha maneno ila hamuwezi kubadilisha maisha kutoka steji moja kwenda nyingine bila kuongeza juhudi na ufanisi katika kazi zenu. Kwa hivyo mwana, mimi naona yuko sawa. Huyu anasema Morogoro hakuna watu wa shamba kama huyo, anajikuta tajiri wakati pesa zake ni za Tanzania shilling. Akibadilisha utajiri kwamba akibadilisha utajiri kwa dola za Kimarekani anakuwa sawa na waosha magari tu huku Marekani. Huyu anasema kwani ili mtu aone wanaume kwamba kwani ili mtu aone wanaume wanafanya kazi ni hadi waende kwa P Diddy wakaangalie movie ama? Huyu anasema amekula zake vitu vyeupe, sare zetu sisi wafanyakazi, mfanyakazi bora wa taifa si wengine goigoi tu. Huyu anasema kwamba sasa kama hufanyi kazi unalalamika nini? Anasema wewe ni goigoi tu. Huyu anasema jamani, mimi nasoma comment tu huku nacheka kweli kweli. Huyu mjinga anasema upo anasema kwamba huyu mjinga kwa hiyo hapo anaona yeye hiyo ndo kazi ambayo ya kufanya mpaka anatukana wengine, takataka kabisa. Huyu anasema Mama Diamond Platnumz alikuwa winga ise mtoto. Huyu anasema kwamba homeboy akiwa anatukumbusha kufanya kazi kwa bidii. Huyu anasema eti afanyeni kazi, ila huyu jamaa bwana Lukuga ako kazi na wewe je? So huyu hapa anauliza kwamba Lukuga yeye yuko kazini, wewe vipi? Fanyeni kazi jamani. Haya bwana, vijana fanyeni kazi. Huyu anasema huyu Diamond Platnumz baba anao wengi, makabila nayo ni mengi vile vile. Huyu anasema kwamba naona mnamuandama sana Simba kisa mmeambiwa ukweli. WCB fans tupo tunawaangalia tu, sio kwamba hatuwezi kumdefend. Huyu akaja akasema kwamba wasoma comment tujuane hapa. Huyu anasema fanyeni kazi, acheni kwenda kwenye campaign na mnapoteza muda wenu, mnalipwa, si ndio bosi? Kwamba afanyeni kazi, acheni kwenda kwenye campaign, mnapoteza muda wenu. Wenzenu wanalipwa, si ndio bosi wenu alisema hivyo? Amesisitiza hivyo kwamba tufanye kazi, tuache muda wa kupoteza kwenye mambo ya siasa. Huyu anasema kwamba sio Kigoma tena, leo anatokea Morogoro. Huyu anasema piga chini Diamond Platnumz. Huyu anasema wali nazi. Anasema kwamba siku vijana wampige na mawe huyu jamaa. Hii kauli yake itamshusha sana brand yake. Kweli kukaa kimya kuna faida. Leo akijua sijaenda kazini bwana Nasibu, sijui itakuwaje. Huyu anasema Diamond Platnumz, naomba unishauri nifanye kazi gani brother? Anasemaje huyo? Anasema hamna mtu kutoka Morogoro akawa mjinga namna hiyo. Anasema hivyo kumbe mtu Haya bwana, anasema kwamba mdomo koma mie, mfanyakazi bora wa taifa amewasili. Sisi wafanyakazi wa kawaida wacha tukae pembeni. Huyu anasema huyu hata sio Mtanzania, mamake alishasema. Huyu anasema Simba akasema tufanye kazi, kwa sababu kwamba sijui Zuchu kampendea nini huyu, labda pesa. Hatuja tukana peji yetu kamtukana. Haya bwana. Huyu anasema kwamba lanatula na msalaba ndo katoka kwenye mifupa ya Kiislamu ala muhidi. Haya bwana. Huyu akaja akasema Morogoro hatunaga watu warefu namna hii, aongee vizuri na mamake. Huyu anasema kwamba msanii mkubwa eti alafu anatumbuiza kwenye majukwaa ya kisiasa. Huyu anasema kwamba hakuna atakayemuona wa maana hata mmoja, fara sana huyo. Mfanyakazi bora wa taifa yupo kwenye kufanya kazi. Ufrimaso ni kazi, yani mtu Muislamu ila inabidi avae msalaba. Morogoro atokaji boya kama huyo, huyo ni muha. Huyu anasema bosi watakukubali tu japo wanapinga. Huyu anasema hana lolote, mshamba sana huyo. Comment jamani, comment kwa kwamba comment shikamoo. Sisi wavivu ngoja tunywe maji kwanza. So kwa hili jua la Kariakoo. Huyu anasema kwamba mara mtoto wa Nyange, mara mtoto wa Abdul, anasema mara wa Kigoma, mara Morogoro, haeleweki. Hata kwao ni wapi? Jeuri ya afya hiyo. Anasema hilo, ila hilo kwamba ila hili lilo smart sana yani. Ana maana gani? Huyu anasema tufanyeni kazi jamani, maneno hayata wapatia pesa. Huyu anasema kwamba mvalio wa suruali unaonesha kabisa kwamba yeye ni mfanyakazi bora. Huyu anasema kwamba Mnyamwezi wenu mwenyewe anasema dawa yenu inachemka, mtaanza kwenda kwenye show zenu wenyewe na YouTube channel zenu, hatugusi ili tuone kazi zenu vizuri. Kama sisi wananchi mnatuona hatufanyi kazi.